Majina naitwa Neema Joseph, nasoma kidato cha pili. Nasoma shule ya Itwangi Sekondari. Ombi hilo Rais bado hajalitimiza. Mama Samia, hakika sisi watoto wa kike hajatukumbuka bado. Mwaka jana tuliomba wasichana tujengewe mabweni, lakini hadi sasa hajatimiza bado.
Kwani Neema, wewe hapa unatembea umbali gani kutoka nyumbani kuja mpaka hapa shuleni?
Kutoka umbali wa nyumbani mpaka hapa ni kilomita 7.
Na kila siku unakwenda na kurudi? Na unatumia usafiri gani?
Natumia baiskeli,
Siku baskeli ikiwa mbovu unafanyaje?
natembea.
Unaamka muda gani?
Naamka saa 10, saa 10 ya usiku.
Unaanza kutembea. Na wakati wa kurudi nyumbani unaingia saa ngapi?
Shule tunatoka saa 11 na kufika kule saa 1.
Kwa hiyo sasa rais unamwambia nini?
Rais, naomba atutimizie tunachokihitaji. Tunahitaji mabweni ili kupunguza usumbufu wa kwenda na kurudi. Kuna changamoto nyingi tunakumbana nazo tukiwa njiani.
Kama?
Kwa mfano kama mimi, kuna njia zingine za uchochoroni, kwa hiyo huwezi ukapita kule kama upo kwa miguu. Kwa upande wa vijana wanaotongoza kwa nguvu, na wenyewe wapo, lakini wakiwepo mabweni, hiyo changamoto haitakuwepo tena, kwa sababu hiyo changamoto ipo kule njiani.
Yes.
Ukiwa unaenda nyumbani, unakuta labda kuna vijana wapo magenge kule nyumbani, ndio hapo sasa changamoto inaanza kutokea. Hiyo changamoto inatupelekea wasichana tuache shule kwa wingi, kwa sababu kule njiani endapo atashikiliwa msichana, kesho yake tena hatakuja shule na ataogopa kubakwa na hatimaye ataacha shule. Mama Samia namuomba kwa moyo mmoja tujengewe mabweni, atatusaidia sana endapo tutajengewa shule hii mabweni. Changamoto hizo zitakuwa haziwepo tena. Ndiyo, tukijengewa mabweni ndoto zetu zitatimia. Kwa wazazi wa wenzangu na washauri kwa sasa wasiwazuie watoto kuja shule, maana hawajui ndoto zao za baadaye. Maana kupata elimu ni haki yetu kama wengine watoto wa kiume.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Zakaria Daudi Misungwi, ni mtaaluma msaidizi katika shule ya sekondari Itwangi. Neema Joseph Mayunga pia bado alipata division 4 ya 33. Kwa hiyo kwa utaratibu wa taaluma yetu ni kwamba ana uwezo wa kufaulu. Inawezekana labda kwa sababu ya changamoto mbili au tatu basi inatokea na kuwa na matokeo namna hii. Ni umbali mrefu kwa sababu anatokea kata ya Nyida, ni kama kilomita zinafika 10 kutoka nyumbani kwao kufika hapa shuleni. Kwa hiyo umbali upo. Pia naye inaweza kana anachangia pia, sababu naona sasa lazima aondoke mapema aweze kurudi nyumbani. Kwa hiyo pia inasababisha, maana wakati mwingine anakosa baskeli, anatembea kwa mguu.
Na nini wito wako kwa serikali kuhusu kuwasaidia watu wa kike ambao wanaishi katika mazingira ya umbali na shule?
Njia pekee ni kuwajengea bweni ili waweze kukaa hapa maeneo ya shule na wapate muda mwingi pia kujisomea. Ndio njia pekee. Kupata bweni basi itasaidia hata wale ambao wanazuiwa kuja kuripoti shuleni kama yeye, basi itasaidia. Lakini pia atapata muda mwingi wa kujisomea akiwa mazingira ya hapa hapa shuleni, tofauti na ilivyo awali sasa, ilivyo sasa ambapo sasa lazima kutembea umbali mrefu sana kutoka shuleni kwenda nyumbani na kutoka nyumbani kuja shuleni.
Unafikiri umbali mrefu unaweza kuwa ni sababu mojawapo ya kutofanya vizuri katika masomo yao wanafunzi?
Ndiyo, kwa sababu pia umbali mrefu mwanafunzi anachoka, mwingine anaendesha baskeli au anatembea kwa mguu. Sasa anapofika pale nyumbani unakuta pia kuna majukumu yanayomkabili tofauti mtoto wa kiume, labda aoshe vyombo, andae chakula cha usiku. Kwa anapopata ule muda wa kumaliza zile shughuli ameshachoka, hawezi kupata muda wa kujisomea. Lakini pia umbali huo unaweza kuwa kikwazo, sababu anapata vishawishi njiani. Atakutana labda na wavulana watamshawishi, na ingine inaweza kusababisha hata akaacha shule kwa sababu ya Vishawishi ya namna hiyo. Huo umbali pia wakati mwingine analazimika kuchelewa kuja shuleni. Anapofika shuleni amechelewa, basi analazimika kwa namna moja ama nyingine kuchelewa hata kuingia darasani ambako tayari mwalimu ashaanza kufundisha. Lakini vile vile anachoka, anapokuwa amechoka maana hata ubongo unakuwa hauko tayari kupokea kile ambacho mwalimu anakifundisha. Kwa yote hizo ni sababu ambazo zinapelekea umbali kumfanya mwanafunzi asifanye vizuri darasani.
Ili wasaidie wanafunzi, nini kifanyike?
Nini kifanyike na serikali kama itapata ufumbuzi wa kudumu wa tatizo hili ni kuwajengea mabweni kama nilivyosema awali, kwa sababu akishapata mabweni manake muda mwingi watakuwepo hapa shuleni. Lakini pia wakiwa na bweni manake watalazimika kupata chakula hapa shuleni, tofauti na hivyo sasa. Kwa unaangalia hata sio wote wanaokula chakula, pamoja na kwamba wazazi wanatoa mchango, ila bado swala hili la kuchanga chakula wazazi wanalipokea katika njia ambayo ni hasi. Kwa sababu ya hiyo sasa manake wengi wanalazimika kusoma hata bila chakula. Lakini kama kuna bweni, chakula kitapatikana hapa hapa mazingira ya shuleni. Hata maana yake ni kwamba hata wale ambao sasa wanalazimika sasa kupata chakula nyumbani, kinapatikana hapo, hiyo kero itakuwa imeondoka.